Refresh.
Mchezo wa namba wa Tatu Mzuka leo wametangaza washindi wa nne ambao wameshinda kupitia draw ya Super Mzuka Jackpot siku ya Jumatano in Dar es Salaam City, na hii inakuwa jackpot ya tatu tangu mwezi Novemba uanze, ambapo mamilionea 9 tayari wamepatikana huku wakijishindia jumla ya milioni 55 katika kipindi hiki. Na kupitia press conference na waandishi wa habari, washindi ambao walitambulishwa kutoka Tatu Mzuka ni pamoja na Azizi Ali Makunganya ambaye amefanikiwa kushinda milioni 6, Sakina Gerald Lijega ambaye amefanikiwa kushinda milioni 2, Rogers Feston Mvunda ambaye ameshinda milioni 6 pamoja na Ramadhan Juma Nyandoto ambaye ameshinda milioni 9, na wote wanatokea Dar es Salaam. And just so you know, kupitia Tatu Mzuka kama tunavyofahamu, ukishinda Tanzania nayo inashinda. Imekuja kitofauti this time around, ikiwa inawahimiza na kuwapatia elimu washindi wa Tatu Mzuka ya jinsi ya kutumia pesa wanazoshinda ili kuzidi kuleta maendeleo kwenye jamii. Bila kusahau, Tatu Mzuka imeutangaza mwezi Novemba kuwa ni mwezi wa kutengeneza washindi wengine kupitia kampeni maalum ya mamilionea 100 ndani ya siku moja ili kusambaza furaha kwa wachezaji wake kabla ya sikukuu ya Christmas. Na akizungumzia ushindi wake, mmoja wa washindi Bwana Ramadhan Juma Nyandoto ambaye ni mfanyabiashara wa bidhaa za urembo alisema ataongeza mtaji kwenye biashara yake na kubadilisha maisha ya familia yake.
Mimi nashukuru Tatu Mzuka. Tatu Mzuka si uongo. Kwa jana waliponisikia watu kwenye redio kwa Kariakoo, Ramadhani Juma Nyandoto, mfanyabiashara wa urembo Kariakoo, watu wakuamini. Hakuamini, akasema sisi tunafikiria uongo bwana. Eh? Yani simu hazikuisha mpaka hivi jana usiku, yani simu nilikuwa napigiwa simu hatari. Kwa hiyo kwa kifupi mimi kwa upande wangu watu wananifahamu kwa sababu mimi nafahamika sana. Kwa kifupi mimi nimehamasisha watu wengi na natakiwa endelee kucheza Tatu Mzuka. Kwa kweli mimi nimeshinda milioni 9 na mafanikio yangu ya milioni 9 nitaongezea kwenye biashara zangu na iendelee kukua zaidi, lakini Tatu Mzuka ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli uhakika.
Refresh.